Kama yuqatilunakum kafa, yani qatiluhum jami'an mujtamiina, nyinyi waumini kusanyikeni na muunge nguvu yenu moja, mupambane na washirikina, ndo maadui zenu. Washirikina hawamuamini Mungu mmoja, wana miungu mingi. Nyinyi mlio upande wa kumwamini Mungu mmoja, nyote muwe chini ya huyo Mungu mmoja, shikamaneni kwa umoja wenu. Kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyoshikamana wao kwa umoja wao dhidi yenu. Hata washirikina na wao wana madhehebu mbalimbali, eti wana miungu mbalimbali, lakini kwenye jambo la kupinga kuwepo kwa Mungu mmoja wanashirikiana, wanapeana misaada, wanaunda majeshi ya pamoja na misaada ya kitaaluma, misaada ya hali na mali, wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo na Waislamu nao wameamrishwa, si wako chini ya bosi mmoja, Mola wao ni Allah, mtume wao Muhammad, muongozo wao Qur'ani. Wanatofautiana wapi? Qatiluhum jami'an mujtamiina, enyi waumini pambaneni na washirikina mukiwa wamoja, mulioungana, mmeshikamana. Ghaira mutafarriqina, musiwe mmefarakana. Sema sisi na wale tofauti, hatuwezi kukaa pamoja. Shura gani sasa inafanyika? Sisi tukakae na wale. Kwani nyie wawapi na hawa wawapi? Hawa Mungu wao nani na wale Mungu wao nani? Kitabu cha wale kipi na cha hawa huku kipi? Wapi mlipopata hizo tofauti? Kama mnatofautiana kwa madhehebi, basi nyote acheni madhehebi yenu, fateni madhehebi ya Mtume. Mtume aliyetumwa kwenu ni mmoja tu. Kama mnakinzana kwenye vifungu vya muongozo, muongozo unaowakusanya nyinyi nyote ni Qur'ani. Endeni kwenye Qur'ani, inawaelekeza nini? Nyote mnataka pepo, pepo ndo hiyo hiyo moja. Hakimu wa siku ya malipo ndo huyo huyo mmoja. Muongozo aliotuletea ndo huo huo mmoja. Mwalimu au kiongozi mtaalamu wa kutafsiri huo mwongozo ni mtume wa Mungu, ndo huyo huyo mmoja. Nyinyi mmetofautiana wapi? Na tofauti hii inashindikana vipi kuirekebisha mpaka mkarudi kwenye asili ya umoja wenu? Kuweni wamoja mnapopambana na maadui zenu, kama ambavyo na wao huwa wamoja wanapopambana na nyinyi. Qatiluhum jamia, pambaneni nao washirikina mkiwa mko pamoja, mujtamiina, mmeshikamana. Ghaira mutafarriqina, musiwe mmefarakana farakana. Kama yuqatilunakum, kama yuqatilukumul mushrikuna jamia, kama ambavyo washirikina na wao wakiwa na jambo la kukabiliana na nyinyi hushikamana wakawa wamoja. Waalamu, na mjue enyi waumini, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah yuko pamoja na watu wacha Mungu, watu wanaoishi kwa kufata utaratibu wake. Takwa Allahi ni maisha ya mtu kufata utaratibu. Kwa hiyo mkikubali kufata utaratibu wake, Allah atakuwa yuko pamoja na nyinyi. Kwa namna yoyote mtakaokengeuka kuachana na utaratibu wake, hakubali kuwa pamoja na nyinyi. Eleweni, Allah yuko pamoja na wale wanaomcha Mungu, wanaofuata utaratibu. Mkikosea kwenye utaratibu wake, mmeshakosa radhi yake, hata na yeye hatakuwa tayari kukaa pamoja na nyinyi. Ukisema yule si mwenzangu, simtambui, yule mtu wa motoni, mwenye kumjua mtu wa motoni ni Allah mwenyewe. Weye lini kakupa access ya kujua huyu wa motoni? Kitendo hicho tu kikifanya, yeye keshakuchukia zamani. Wewe ukimhukumu mtu na hujapewa authority ya kufanya hukumu, kitendo hicho tu kikifanya, huko pamoja na Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba akiwafundisha Kuwa na umakini wa kudharau amali za watu wengine kwa sababu tu ya mitizamo yao wanavyowatazama. Kawaambia, innahu kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu mmoja katika waumini walioishi kabla yenu, waumini waliowafata mitume waliopita zamani. Qala li sahibihi ta'alla lillahi, aliapa kwa jina la Allah, alla yaghfira Allahu li sahibihi, kwamba Allah wallahi hamsamehe fulani. Yani mtu mmoja jinsi alivyojiona mwerevu, mwelekevu, mcha Mungu, kaona makosa ya mwenzake, na hakuna katika binadamu asiyekuwa na makosa. Hakuna binadamu anaishi kama malaika hakosei. Binadamu wote tuna makosa, lakini kila binadamu huwa mwepesi kuona kosa la mwenzake, yake yeye huwa hayaoni. Kwa hiyo huyu bwana kaona makosa ya mwenzake yakamchefua, akathubutu kuapa kwa jina la Allah, wallahi fulani hasamehewi na Mungu. Kaapa kwa jina la Allah, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah katu hamsamehe fulani. We una mamlaka hayo? Faauha Allahu ila nabiyihi, Allah akaleta wahai kwa mtume wake wa zama hizo alizoishi huyo mtu muapaji. Mtume wa wakati huo akaletewa wahi unatoka kwa Allah. Allah anamuuliza mtume wake, mani alladhi yataalla alayya, ni nani huyo ambaye anaapa kwa jina langu, ananiapa mimi, alla aghfira li sahibihi, kwamba mimi siwezi kumsamehe mwenziwe. Allah anajinadi, innahu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi ya aina zote. Lakini kuna mwingine anasema fulani kwa madhambi aliyonayo hasamehewi, tena anamwapia hasamehewi, mtu bado yuko hai. Allah kashusha wahi kwa mtume wake wa zama hizo akasema, man alladhi yataalla alayya, ni nani anayeapa kwa jina langu, alla aghfira li fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Sasa kwa taarifa yake huyo aliyeapa, kad ghafartu li fulani, huyo fulani mimi nishamsamehe, wa ahbatu amalahu, na aliyeapa amali zake zote nishaziporomosha. Yeye ndo kajiona yuko sawa, ana msimamo, mcha Mungu, anafata utaratibu. Kaapa kwa jina la Mungu kwamba Mungu kwa madhambi ya fulani hamsamehe kamwe. Unaapa na unayemuapa kwa jina lake kaahidi anamsamehe yote mwenye kukosea akatubu. Wewe una uhakika kwamba huyu atamalizia hivi hivi, halafu uwape na jina la Mungu kwamba huyu kwa jina la Mungu hasamehewi. Allah akasema nimemsamehe huyo fulani. Huyo mwenyewe aliyeapiwa wakati huo hayupo wala hajasikia, lakini mwenye jina lake lililotumika vibaya kasikia na akareact, akasema huyo fulani kuanzia sasa nishamsamehe. Kasamehewa mwenye kukosea kwa kosa la msemaji, akalitumia na jina la Allah vibaya, kalifanya kachumbari. Kwa hiyo huyo fulani nimeshamsamehe, wa ahbatu amalahu, na huyu aliyeapa amali zake zote nimezikataa. Sasa wewe mwenyewe hujui, unaishi tu na kiburi chako na tambo lako, kumbe Allah kishakukasirikia, anasema yote ulofanya nimefuta, sikubali kitu. Yote ni katika matendo ya mtu kudhulumu nafsi yake, na hasa hasa akiyafanya kwenye siku muhimu tukufu kama hizi tulizoambiwa tuziheshimu. Kwa hiyo shikamaneni pamoja, ni amri ambayo ni wajibu kuitekeleza. Shikamaneni wala msifarakane.
Imewekwa agizo na katazo mahala pamoja kuonyesha msisitizo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote kama ni waumini shikamaneni pamoja na dini ya Allah. Tofauti zenu za hapa na pale ziwekeni kando, kwenye jambo la Mungu muwe wamoja. Wala tafarraqu, wala msifarakane. Kwa hiyo agizo tufidu lwujub, agizo linamaanisha tuwajibike kulifanyia kazi. Hitilafu zetu, bifu zetu tuziweke upande kwenye mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazina nafasi. Waqatilu lmushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, yani qatiluhum jami'an mujtami'ina, pambaneni na washirikina mkiwa wamoja mulioungana. Ghaira mutafarriqin, msiwe mmefarakana, nyote mko chini ya uangalizi, muogope anayewaangalia kuwahukumu vibaya. Kama yuqatilukum almushrikuna jamia, kama washirikina wanavyoungana wakapambana na nyinyi kwa umoja wao, na nyinyi kuweni wamoja, mpambane nao kuihifadhi, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mukijua anna Allaha ma'al muttaqin, siku zote Allah huwa yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajipambe na hiyo sifa ya ucha Mungu. Kila mmoja ajipambe na hiyo sifa ya ucha Mungu ili awe kawi waradhi na Allah, karidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, ay maana yake anna Allaha ma'ahum bin nusrati wa ta'yidi, Allah siku zote huwa yuko pamoja na wacha Mungu kwa kuwapa ushindi, na yeye anakuwa ni msaidizi kwao, anawasaidia, anawapa ushindi dhidi ya wapinzani wao na huwasaidia kwenye vikwazo vingi vigumu. Wa huwa bisharatun wa dhamanun, maneno haya yaliyomalizia kwenye aya ni bishara na ni dhamana, Allah anawadhamini li ahli taqwa, watu wenye sifa ya ucha Mungu. Na Allah huwa hadanganyi, akiahidi ahadi yake ni kweli na lazima anaifanyia kazi. Ukiwa na ucha Mungu, wewe uko pamoja na Allah, uko kwenye nusura yake na una dhamana ya kupata msaada wake. Ukikosea masharti ya huo ucha Mungu ukaingiza ya kwako, unajinyima mwenyewe fursa za kuwa pamoja naye. Utakuwa uko pamoja naye ukawa umefuata utaratibu. Ukiuharibu utaratibu kwa kufanya mambo yasiyoridhisha kwake, unajiharibia mwenyewe, utakosa nusura yake na huna radhi yake. Aya inayofuata Allah anasema innama nasiu ziyadatun fil kufri, innama si vinginevyo, annasiu kubadilisha kalenda, kupangua utaratibu wa miezi. Ziyadatun fil kufri, hii ni nyongeza, ni ziada kwenye ukafiri. Toka hapo hawa watu ni makafiri, lakini wanafanya na mambo ya ziada kwenye ukafiri wao kwa kupangua mambo yaliyo kwenye ratiba ya Muumba. Kwa ufupi ni kwamba tumeambiwa katika mwaka kuna miezi 12. Katika miezi 12 kuna minne mitukufu. Huu ndo utaratibu sahihi ulio kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo tusidhulumu nafsi zetu tukapangua yale aliyoyapanga Allah akataka sisi tuyafanyie kazi. Huu utukufu wa miezi mitukufu hata kabla hajaja Mtume, wakati wa ujahilia walikuwa Makureshi wanajua kuwa kuna miezi mitukufu na wanajua inastahiki miezi mitukufu isivunjiwe heshima, na walikuwa wanajua kwamba kwenye miezi mitukufu tumekatazwa dhuluma kama kufanya mauaji au kuchochea vita, wanajua. Lakini wanadamu huwa ni wajanja.
Mara nyingi nikiongea huwa ninapenda sehemu nyingine nitie mfano. Hata kwenye Qur'ani Allah huongea akaweka na mifano. Mifano humsaidia mtu katika kuelewa jambo ambalo wakati mwingine huwa ni gumu kueleweka, lakini ukimfananishia na jambo unaichukua ile akili yake akapata kitu comparison, anaelewa haraka. Vyombo vya ulinzi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania wana sare, kuanzia viatu, suruali, shati, kofia, itakuwa yuko kwenye combat, kwenye OG au vinginevyo. Hii ni sare ya jeshi, haitegemewi kukutikana mavazi yale kavaa mtu asiyekuwa jeshi, au sio? Na kama unataka kujaribu, jaribu, hebu uone. Vaa combat alafu tiritiri mitaani, wenyewe wajue huyu mbona si mwenzetu, uone kitakachokukuta. Watu wote wanaheshimu hiyo. Wakati mmoja iliwahi kutokezea Dar es Salaam, msanii kaingia kwenye stage na combat ya jeshi, yalimfika ya kumfika, ingawaje alikuwa yuko kwenye sanaa na msanii huambiwa kioo cha jamii, lakini kioo kilipasuka. Wanaheshimu hili vazi la watu fulani, ni kosa kuonekanwa na asiyehusika kavaa. Mmefahamiana vizuri eh?